Yes, ripoti za mtaa kutokea Midland Hotel nilikwambia Young CEO. Oya, wana wako wanapiga picha hapa, mimi ngoja sio kesi, wana tuingie hapa. Oya bigi inakuaje?
Salama kaka.
Kama kawa.
All good brother.
Toka Dizimu au vipi?
Kadizi Sullivan CEO niko hapa kama unavyoona.
Maana ulikosa ujue mwezi uliopita ilikuwaje?
Aiye, mambo mengi kidogo. Unajua events zikiingiliana tena, lakini nitamani sana kuwepo ile Ijumaa pale, lakini ndio hivyo. Mungu amefungua mbingu, Jumatano niko hapa leo.
Huwa wanasema mtu akikosa tukio fulani linalofuata waga anaandaa mawe ya kutosha. Unafanya nini leo?
Ndio kama unavyoona mimi nikiwa kama moderators wa Young CEOs Roundtable kwa season karibia 3-4 hivi nimeshafanya. Kwa hiyo Mungu akibariki leo kipaza kikiwa katika mikono yangu basi itakuwa ni ya 5.
Au si?
Hiyo yeah, ni kuwapa tu Young CEOs wenzetu inspiration, lakini pia kuwaonyesha ni kwa namna gani ambavyo vijana tumebarikiwa, afu sisi ma CEO tukikutana ni namna gani ambavyo tunakatiana moyo ili mimi na wewe na yule tusogee, tusogezane, alafu tusogee tufike mpaka kule. Kama tumetoka Dar tumekuja makao makuu ya nchi, we ni nani usisogee?
Imekuwa kubwa sana leo mzee, mpaka bungeni.
Yeah, imekuwa kubwa. Mungu ni mwema. Tunamshukuru sana mlezi wetu, mentor wetu, baba kabisa, Mheshimiwa Shigongo Eric ameweza kutoa mwaliko vijana 60 kuingia bungeni kutokea Tanzania na nje. Unajua tuna mwenzetu pia Nigeria, over which najua atapiga kwenye story kwenye interview hapa. Sasa unaona namna gani ambavyo Young CEO Africa, hii sio Tanzania tu. Yeah, tumesoma pale kutoka Tanzania nzima, lakini kutoka Tanzania na Afrika nzima, sio Afrika Mashariki. Kumbuka tuna Nigeria kwenye list yetu. Kwa hiyo yeah, tukio ni kubwa, tukio ni kubwa, na kwa ukubwa wake basi tukaenda Dodoma, tukakutana na viongozi, tumeshapata mialiko ya kwenda sehemu sehemu, kuweza kupata 1 2 3 kutoka kwa wizara za viwanda, biashara na vitu kama hivyo.
Sio poa.
Kwa hiyo yeah, good.
Okay. Bwana good sana.
Asante sana.
Yes, bwana bado tupo kwenye red carpet hapa, naendelea kuzungumza na Young CEO. Mambo vipi?
Poa.
Uko shwari? Umependeza kio. Hebu angalia vizuri kule kwenye kamera. Hebu tuambie unaitwa nani?
Naitwa Neema Faustin Michael, lakini najulikana kama Nairish Cake.
Tusogee kwanza hapa kati. Tusogee hapa, tusogee hapa kwanza. Yeah.
Najulikana kama Nairish Cake and Delights.
Okay. Hebu tuambie kwanza experience ya leo kwenye Young CEO toka umeanza safari kutokea Dar es Salaam mpaka ukaenda kule bungeni. Hebu tuambie how do you feel?
Kwa kweli I'm feeling great. I'm very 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 much excited. Namshukuru sana, namshukuru Zakayo Shushu. Kwa kweli amekupa platform ambayo inatusaidia.
Unahisi muda wako uliotumia kutoka Dar es Salaam mpaka huku kuna kitu umelose?
No, nimegain a lot. Sijalose chochote.
Oh yeah.
Nimegain sana sana sana, nimekutana na watu wapya, nimepata exposure and everything.
Unawaambia nini wazee wa Dar es Salaam ambao hawajakuja?
Kwa kweli yani umemiss vitu.
Nyama sana, tuko Midland Hotel of course, na tunazungumza na Young CEO na washikaji wengi sana Nyamwenga. Kuna wengine amekula tu. Hebu sogea hapa huyu. Mabraza inakuaje?
Safi safi, mambo Kinyamwezi sana mwanangu.
Kinyamwezi sana. Eh bwana, kwa majina unaitwa nani?
Mimi ni Shedrack Molel.
Okay.
Yes. Ni mkurugenzi wa kampuni ya Joglo Prints.
Bwana. Okay. Unatokea Dar es Salaam pia au mzee wa Dodoma hapa hapa?
Hapana, tunatokea Dar es Salaam.
Okay.
Tumekuja Dodoma hapa, yes.
Hebu tuambie kwanza safari ya Young CEO. Mwezi wa 5 ulikuwepo pale nani wapi Blue Safari?
Tulikuwepo pale.
Ulikuwepo pale?
Kuwepo, mambo ni mazuri sana.
Na kule Peak Hotel?
Kote, yani hamna kukosa, yani hutakiwi kukosa Young CEO. Ukikosa yani ni sawa na umekosa chakula nyumbani.
Okay. Leo tumeona Young CEO umefanya safari mpaka Dodoma bungeni mzee, si ndivyo? Hebu tuambie kile ambacho umekigeni kutokea Dar es Salaam mpaka kufika bungeni.
Mimi ambacho nimekipata ni new connections na kujifunza vitu vingi bungeni. Sijawahi kuingia bungeni na nimekutana na viongozi tofauti tofauti. Nimekutana na Young CEOs wapya, watu wanafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo tunajifunza vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi. Kikubwa mimi nafanya biashara ambayo inahitajika na watu wote. Kwa hiyo nimeongeza wateja na nimeongeza connection. Yes.
Unafikiri mmefeli kuifanyia Dodoma au imekuwa kubwa sana?
Hatujafeli. Mwanzo siku zote hatusemi ni mgumu actually, kwa sababu wengi tumesafiri kutoka Dar es Salaam. Ninaamini next time itakuwa kubwa zaidi ya hii, kwa sababu naamini wenyeji ni wachache kidogo kuliko wenyeji ambao tumekuja. Kwa hiyo ninaamini huu ni mwanzo mzuri. Yaani hatujafeli kabisa. Tunatakiwa kwenda mikoa kwa mikoa. Kwa hiyo kuna muda mwingine tutaenda Arusha, wapi na wapi na wapi. Kwa hiyo huu mwanzo wa Dodoma naamini unafungua mikoa mingi zaidi.
Okay. Leo ni Midland Hotel mzee, bonge moja la hoteli Dodoma. Yalikuwa mategemeo yako pia hayo?
Kwa kweli sikutegemea. Young CEO ameupiga mwingi sana.
Umepiga?
Hao ameupiga mwingi sana.
Bwana, shukrani sana. Anasema Young CEO wameupiga mwingi sana kwa sababu tuko kwenye bonge moja la hoteli linaitwa Midland Hotel. Niko na mwamba mwingine tena hapa. Blaza huyu mfupi kama mimi lakini bwana, kuna watu wafupi mzee. Ukiniambia mimi mfupi afu kuna washikaji wafupi zaidi. Mambo vipi?
Safi kaka.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Baraka Jeremia.
Alafu mwanangu na mwanya. Hebu sogea kidogo. Bwana, wewe nasikia leo ulitambulishwa kama waziri pale mbele. Ilikuwaje kwaje ile?
I say ilikuwa bahati nzuri moja ambayo sijawahi kutarajia.
Sure.
Yes, nimejisikia furaha kupewa mkono na waziri mkuu.
Yeah.
Yeah.
Hivi ni mzao wapi mzee wangu? Dar es Salaam pia au ni huku Dodoma?
Mimi nimetokea Dar es Salaam lakini mimi ni mzao wa Kigoma.
Young CEO pia, si ndio?
Yes, young.
Wewe unawakilisha Young CEO kabisa kwa sababu pia mdogodogo hivi nini. Miaka mingapi mzee wangu?
Na miaka 25.
Bwana.
Ndio.
Hebu tuambie mafanikio ambayo yapo mpaka sasa umekuwa Young CEO. Vitu gani ambavyo unafanya mzee wetu? Kwa sababu mtu akikuangalia kuona mshikaji shikaji fulani mwepesi mwepesi, kumbe sio mtu simple simple, mtu mzito. Yeah.
Yeah, mimi
Yeah, tusogee kidogo hivi, yes. Cheki hivi.
nimeanzisha kampuni yangu ya Bofe Tanzania Company Limited ambayo inajihusisha na uuzaji wa simu kwa njia ya cash, lakini pia kwa mkopo, ambapo mteja anakuja na kianzio kidogo na kwa vigezo virahisi kabisa. Unakuja na kitambulisho cha mpiga kura cha taifa, tunakupa simu inayobakia unaisha polepole.
Bungeni mara ngapi leo kufika mzee?
Bungeni ilikuwa mara ya kwanza kufika, lakini nimefurahi na nimeenjoy. Imekuwa siku yangu ambayo sitaisahau katika maisha yangu.
Kabla hujaingia pale bungeni hivi ulivyokuwa nje pale, tupe experience ya moyo ulivyokuwa pale, matamanio sio na nini vitu kama vile.
Yeah, nimetamani kujifunza, kujua vitu vingi na kutengeneza network mpya katika maisha yangu. Kwa hiyo nikiwa nje nimefurahi sana, na tulipotoka tulipokutana na waziri mkuu kanipa mkono wa baraka, naamini ni baada ya mkono wa baraka kutoka kwa waziri mkuu.
Bwana, pata mkono. Kwa tutegemee waziri ajayo.
Yes.
Bwana poa, hebu tuambie kitu gani ambacho unahisi umeruhusu kutumia muda wako toka umetoka Dar es Salaam mpaka umekuja umeenda bungeni na sasa hivi uko Midland Hotel hapa ambapo Young CEO inafanyika siku ya leo. Unahisi kitu gani umeruhusu na kitu gani umegeni?
Ya kwa upande wangu sijapoteza chochote, zaidi nimejifunza na nimepata vingi kuliko vile ambavyo watu wanadhani. Young CEO imekuwa ni sehemu ya kuinua vijana na kuwaongezea maarifa zaidi na zaidi sana kuwapa new connections au network mpya ambazo zimekuwa ni sehemu ya kutuinua na kutuinua zaidi na zaidi.
Bado unasoma mzee?
Hapana.
Ushamalizaga? Bwana, shukrani sana mshikaji anaitwa Zakayo huyu bwana. Tumepiga naye mastori hapo. Of course ameelezea namna ambavyo ameguswa na ile safari nzima mpaka bungeni, haikuwahi kuwa na mwaka huu imekuwa, yani kutinga pale bungeni. Bado niko red carpet, tunatenda haki. Tamuona blaza mwingine hapo. Huyu mwamba bwana, wewe ni aje?
Mambo vipi?
Wewe waga uishui vibe.
Ya ni muhimu sana vibe inaishaje afu kama kijana Young CEO na mazaje vibe sasa.
Okay. Huyu anaitwa Mr. Hunters. Hunter wa nini?
Rural Hunter.
Lulo Hunter, si ndio?
Ya ni Rural Hunter ambao mi yani na hunter kwa vijana wenzangu na hakikisha kabisa na kuja kuwavalisha.
Hunter wa nini mzee wangu? Yeah. Tuangalie na mic na kamera kule mzee wangu.
Hizo ni vibe tu. Unajua tuko Dodoma hapa sisi wenyewe.
Au sio?
Ya mi ni Rural Hunter, ni brand ambao ni closing brand, pia ni kitu ambacho nimekiplan, ni ubunifu kupitia harakati tunazofanya. Lengo ni kuja na bidhaa bora ambayo ni kutoka Rural Hunter. Ni nguo ambazo zina brand ya kwangu mwenyewe ambayo ni Rural Hunter. Lengo ni kuwavalisha vijana wa Tanzania wote wapendeze na vitu vyetu vya nyumbani. Tanzania kama Tanzania tunaweza, tuna vitu vingi vizuri. Kwa pia sasa tunakuja na upande wa mavazi. Kwa Rural Hunter nitakuwa na bidhaa nyingi sana za mavazi ambazo zipo mpaka sasa hivi sokoni. Tuna t-shirt, tuna kofia, tuna trucks. Kwa naomba tu waje Dodoma. Leo tupo Dodoma. Najua Young CEOs tumezunguka mikoa mingi sana, lakini kwa leo tumefika Dodoma. Kwa vijana wa Dodoma tunawakaribisha sana. Rural Hunter niko ndani ya Dodoma na vitu vyenu vizuri sana kama Rural Hunter viko Dodoma.
Au vipi? Hivi mshikaji ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Ya ko asa kuhusu mtaji.
Kwa Young CEO.
Yaani kabla ya kuwa Young CEO mtaji wangu ulikuwa ni ubunifu tu.
Yeah.
Ubunifu ambao niliwaza kwamba ni kitu gani nije nacho. Kwa hiyo ubunifu ni kitu cha kwanza kama mtaji. Kuhusiana na hela sasa, ukishakuwa umepelekea watu hiyo bidhaa yako ambayo umeibuni, hizo hela zinakuja tu.
Bungeni leo ni kwa mara ya kwanza au ni mara ya ngapi kufika?
Bungeni leo nimepata baraka kwa mara ya kwanza.
Oh yeah.
Ya kwenye bunge letu tukufu kabisa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeweza kuingia bungeni, nimekutana na viongozi, nimesikia wanavyojadili masuala ya bajeti, wana vitu vingi sana ambavyo kwa mimi binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika, nimekutana na Waziri Mkuu, nimekutana na Mheshimiwa Eric Shigongo.
Wai kuwaza mzee.
Ya, sikuwahi kuwaza, unawazaje sasa huko way back, sikuwahi kuwaza. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana leo kufika bungeni. Nimeonana na viongozi wengi, tumeongea nao, wametupa baraka zao, wametutia moyo. Kwa hiyo mimi kama kijana na furaha sana na naahidi na na imani kupambana kwa hali yoyote kuhakikisha nchi yetu inafika mbali, kuhakikisha Rural Hunter inafika mbali, brand inakuwa kwa kila Mtanzania.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana moto.
Yo man. Unyamwezi sana, anaitwa Rural Hunter, ni mmoja kati ya washikaji ambao wapo na Young CEO toka imeanza mzee, anazungumzia kule mwaka huu yani 2023 kutokea kule Peak Hotel Mwamba alikuwepo pia pande za Kunduchi kule, umeona bwana Busa Fire alikuwepo kule pia, lakini leo tena amedondoka mpaka Dodoma. Of course amezungumza kwamba naye amejifunza vitu vingi sana leo hususan pale bungeni. Bado niko red carpet naendelea kuzungumza na Young CEO huko ndani kimeanza kunuka, ni mapema watu wanakiungurumisha mzee wangu. Hapo usiondoke, kuna mambo huku mzee. Bana, sasa tumezungumza sana na washikaji, umeona bana, na of course wengi wamezungumza sana furaha yao waliokuwa nayo hususan kufika mpaka kwenye bunge za parliament, si ndivyo? Tuko na mablaza mwenyewe kabisa. Inakuwaje?
Bwana fresh.
Uko poa?
Salama.
Sio tabasamu muda wote mzee wangu.
Nashukuru bwana, Mungu ni mwema sana.
Okay. Bana, Young CEOs leo wamekuwa na furaha sana. Hebu tuambie kwanza idea ya kuja Dodoma ilikuwaje?
Kwanza kabisa unatakiwa ujue kwamba sasa hivi Dodoma sio mkoani, ila mikoani ndio mikoani.
Okay. Hiyo kauli yako hiyo. Yes.
Hiyo lazima uhakikishe kwanza akili zako zina akili ili uelewe.
Okay. Noma sana.
Yeah, ninachotaka kumaanisha ni kwamba sasa hivi Dodoma ndipo makao makuu ya nchi, ndipo ilipo serikali, lakini pia ndipo ambapo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameupa heshima mkoa huu wa kuwa na ikulu sawa pale Chamwino, na imezinduliwa juzi. Ni ikulu kubwa ambayo haijapata kutokea kabisa kwenye taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo unapata tu kuona kwamba ni kwa namna gani ambapo wawekezaji wanatakiwa kuona au kuwa na jicho lile la kujua kwamba fursa zote za kibiashara sasa zimehamia Dodoma. Kwa hiyo sasa watu wasisubiri, hasa sisi ambao ni vijana, huu ndo wakati wetu. Yaani huu ndo wakati wa kuchukua viwanja. Huu ndo wakati wa kuchukua viwanja, huu ndo wakati wa kuanza kuchukua nafasi vizuri, si ndio? Ya, tusisubiri mpaka baada ya miaka 10, 15 tuwe tunapishana pishana kama tunavyopishana Kariakoo pale, mnatafutana. Huku sasa hivi ni wakati ndio maana sisi kimkakati kabisa kwa jicho la kiuwekezaji tukasema kabla hatujaenda mkoa mwingine wowote Tanzania, lazima tufike kwanza kwenye kitovu cha serikali kwa sasa. Kwa tumefika hapa, lakini lengo hasa ambalo limetushawishi kwa ukubwa kufika hapa ni changamoto ambayo vijana tuko nayo katika biashara zetu. Tunatamani kukua na kuwa wakubwa. Nimnukuu mlezi wetu Mheshimiwa Eric Shigongo, huwa anapenda kusema vizuri tu kwamba hauwezi ukawa tajiri mkubwa kama haujaweza kufanya kazi na serikali au kama serikali haijakupa biashara. Sijui kama nitakuwa naeleweka na wanaonitazama, lakini ninachotaka kumaanisha hapa ni kwamba tuna kila sababu ya kuzikimbilia fursa zote zilizoko kwenye serikali. Wewe ni mfanyabiashara, una kampuni yako ya ujenzi, si ndio? Una kampuni ya vifaa vya umeme. Sasa hivi huku ni ujenzi tunaendelea Dodoma. Sasa using'ang'anie kukaa mkoani wakati fursa kibao huku. Njoo na maafisa serikali, onana na maafisa utumishi, ongea nao vizuri, lete proposal zako, pambana kushinda tenda, twende tukajenge nchi pamoja. Usisubiri watu wanatoka zao China huko, unasema mimi bado kijana bana, mimi bado mdogo sana, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mwisho wa siku sasa tunabakia kuwa walalamikaji kila siku. We are young investors, na the number one place ambayo tumeamua kuvisit, sio tu kuvisit, lakini kuja kuzichuma zile fursa ni hapa Dodoma. Sio kwamba ndo tumekuja tunaondoka, yani ndo tumeingia.
Okay, tugusie hapa kwamba safari ya kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma, hii mtu kwa haraka haraka akasema Dodoma tu kumbe ilikuwa, lakini imekuwa tofauti mpaka bungeni.
Yeah.
Hii ilikuwaje idea yake mpaka bungeni?
Yeah, kwanza kabisa lazima ufahamu kwamba hivi vitu vyote ambavyo tunavifanya hapa, mwisho wa siku Bado vinatengenezwa na kuundwa na kuumbwa na sera za nchi. Lazima hiyo tukubali kwamba unaweza kuwa unatamani sana kufanya biashara kubwa, unatamani sana kuingia kwenye mikataba mizuri, unatamani sana kupanua wigo mpana, ujijenge, ukue kama kijana, lakini unakuta kama sera za nchi zisipokuwa nzuri na kama viongozi wa taifa hili wasipoona umuhimu wa kutuwezesha vijana, haiwezekani sisi kusogea. Hilo namba moja. Lakini namba mbili, pia kwa kuwa si bado ni vijana wadogo, bado tuna sababu kubwa sana za kuunda na kuumba mahusiano makubwa na maafisa. Sasa watu ambao wapo kwenye system tayari. Lazima tujenge ule ukaribu, kwa sababu hawa watu tukubali tukatae, lakini tayari wana nafasi ya kufanya maamuzi kwenye nchi. Sawa sawa. Kwa hiyo sisi ambao ni vijana tunajua tunahitaji nini, lazima tujenge mahusiano ya karibu. Let's say leo tumefika, tumekutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nadhani ulishuhudia, tumezungumza naye mengi na kuna mipango mingi tayari tumeshaanza kuianza kuifanya kutokea kwa kupata tule kukutana naye na kuzungumza naye, tumeshaanza kujenga mahusiano mazuri. Na mimi nikuhakikishie tu kwamba kwa hiki ambacho tumeanza kukifanya ni mbegu tumeipanda, ambayo hata sisi siku tukiondoka watoto wetu watasema tulikuwa na kina baba.
Bwana, tulikuwa na kina baba anaitwa Zakayo, si ndivyo bwana?
Tulikuwa na kina mama.
CEO, si ndio?
Of course, Young CEO round.
Okay. Sasa tuzungumze hapo kwanza kidogo.
Ndio.
Najua una haraka, si ndivyo?
Sawa, sawa.
Sasa hivi tukio linakwenda kufanyika humu ndani.
Ndio.
Kipi kipya leo kinakwenda kufanyika humu ndani kwenye Young CEO?
Yes.
Tofautisha kile Peak Hotel na kile ambacho kilifanyika kule Kunduchi.
Yes, kwanza unatakiwa ujue kwamba hapa Dodoma ni katikati ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kule tukifanya Dar es Salaam tunakuwa tumefanya pembezoni kidogo mwa nchi ya Tanzania, ni kama mashariki mwa Tanzania. Lakini hapa sasa tumeweza kuwavuta watu kutoka Singida, kwa sababu Singida ni hapo nyuma, kuvuta watu kutoka Mbeya, kutoka Iringa, wengine wametutangulia. Yaani sisi tumekuja, ilikuwa ni jana, si ndio? Lakini kuna watu wapo hapa mjini bwana, mtatukuta. Kwa sababu anaona panafikika. Hapa ni katikati kabisa ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hata geographical location yake imekaa vizuri. Kwa hiyo kikubwa ambacho nime experience na naona kimekuwa tofauti na Dar es Salaam, hapa tumepata sasa ile Tanzania, ile ladha ya Utanzania tunaipata. Yeah, Watanzania wengi wamefika kutoka mikoa mbalimbali ambao ni wafanyabiashara na wawekezaji, alafu vijana. Yaani hiyo kwangu ni furaha kubwa sana bro.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Maana imekuwa kubwa sana kwa washikaji wengi kuingia bungeni, wanasema ilikuwa ni first time.
Yeah, of course. Na pia ambacho tunataka kuijenge hapo, tunataka tuwajengee kwanza kujiamini. Kujiamini moja, kwa sababu unajua ukishaingia tu mule kwanza unaona kwamba kama nimeshaingia tu kama mgeni, kuna siku nitaingia kama mwenyeji. Kwa hiyo inaanza kupa trust. Kwa sisi ambao tuna imani kwenye dini zetu, tunaamini kwamba ukishaanza tu kuamini ndani, rahisi kitu kujengeka katika mazingira ya nje. Lakini ukiwa ndani yako uamini chochote, na yeye inakuwa changamoto nyingine tena.
Tunashukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Utakie muda wako mwema.
Asante, asante.
Bwana, shukrani sana. Anaitwa Zakayo Shushu, kutoka kumsikiliza hapa akifafanua zaidi undani wa Young CEO na kile ambacho kinakwenda kufanyika siku ya leo ndani ya Midland Hotel. Mabraza mwingine yuko hapa amekula tai fulani hivi, amekula nyeupe. Braza, inakuaje?
Ah, safi.
Uzima upo?
Mungu anasaidia.
Kuna baridi fulani hivi kubwa sana, lakini umekula nyepesi nyepesi hivi au hali yao wanaizoea?
Hii huku unajua Dodoma, historia yangu mimi Dodoma na Singida huku ni ujombani.
Yes, tumepata majibu. Hatukuwa na haja kumuuliza katokea wapi. Kumbe ni Singida ambaye alikuwa anazungumzia Zakayo ni huyo hapo.
Yaani huku mimi nimekuja ujombani.
Ujombani.
Kwa najisikia na fahari sana.
Umekuja lini?
Jana.
Jana. Uliipata Young CEO baada ya kuiona ile ambayo imefanyika Dar es Salaam au ulishia kushiriki yoyote?
Kwa bahati nzuri zote mimi ni mshiriki.
Zote umeshiriki.
Zote ni mshiriki.
Ukitokea Singida.
Nitokea Singida.
Bana, hii ni kubwa sana. Kwa jina unaitwa nani?
Maliki James Onyango.
Bana, tufahamu pia na wewe ni Young CEO ambao unajihusisha na nini mzee wetu?
Mimi natoa huduma tafiti na miradi kutoka Live Research and Project Consultants.
Okay. Bungeni leo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza au mara ya ngapi kuingia?
Kusema kweli leo ilikuwa mara ya kwanza.
Wengi sana leo ni mara ya kwanza hivi.
Leo ilikuwa mara ya kwanza hasa kukaa kwenye viti vile. Leo ilikuwa mara ya kwanza.
Hebu tuambie, wakati umekaa pale kama Young CEO umetulia pale, alafu wakati huo na mwenyekiti wa bunge anasoma jina lenu pale kwamba Young CEO tupo nao hapa, ulijisikiaje?
Unatetemeka kidogo.
Oh, we. Yalikuwa ni mategemeo yako labda siku moja uje uingie bungeni au imetokea kama surprise kwako?
Ilikuwa mategemeo, lakini naona imekuja ghafla sasa.
Oh.
Oh, hata sikuipuzia nikasema ndio yenyewe hii.
Sema na wana Singida kwa kile ambacho kipo kwenye Young CEO, wengi wanakuwa labda wanahisi wanakuja kupoteza time. Kwako sidhani kama unahisi umepoteza time.
Hasa kwa vijana hawapotezi time.
Okay.
Ila ni muda wao sasa wa kutafakari miaka 5 mbele watakuwa wapi.
Okay.
Kilio sasa hivi cha vijana ni ajira. Ajira sasa hivi hakuna. Kwa washtuke wao wenyewe ndio wachukue maamuzi.
Bwana, tunashukuru sana.
Na asante sana mkuu.
Tutakie tu ushirikiaji mwema.
Na wewe pia.
Bwana, bado niko kwenye red carpet naendelea kuzungumza na Young CEO, namuona mablaza mwingine hapa pia. Wapo wengi sana na mimi bado naendelea kuja nao story. Mablaza inakuaje?
Sawa, safi kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Kinyonge sana mzee wangu, au ukuwepo bungeni wewe?
Nilikuwepo.
Ulikuwepo? Kwa majina unaitwa nani?
Yeah, nilikuwepo. Mimi naitwa Robin Smabo.
Bwana, kutokea wapi?
Mimi ni mwenyeji hapa hapa Dodoma.
Kumbe wa Dodoma. Hebu tuambie uliipata taarifa ukiwa wapi mzee?
Taarifa nilipata, niliona kwenye status.
Yeah.
Alishare kakaangu Zakayo, kwa nilivyoona nikafurahi sana. Mama nyingi naonaga Dar es Salaam na nini. Kwa sababu imetufikia Dodoma itakuwa jambo zuri sana na sisi kuweza kujumuika.
Yeah. Okay. Mlikuwa mnaimisi sana siku moja ifanyike Dodoma?
Kwa tunatamani sana. Maana sikuwa tunaiona kule, tunasema why haiji makao makuu, leo tumeona tukafurahi sana.
Wewe ni fulani, mnamwambiaje Zakayo sasa kwa kuifanya hii kwenu leo?
Naambia iwe mwendelezo, isiwe tu mwisho leo, iwe kila mara basi anapofanya das tusahau na Dodoma pia aje, iwe ni swala la mwendelezo.
Okay.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza leo kuingia bungeni au kwa sababu ni mzao ushafika sana?
Kwa sababu mimi ni hapa hapa kidogo naingia ingia.
Ah bana wewe.
Kweli.
Sio kwanza ndo tumetoa ushamba kule.
Hapana, mimi kidogo naingia ingia kwa sababu ni mzao hapa hapa.
Nini ambacho unategemea leo ndani kukiingia kwenye Young CEO ambapo unakwenda kushirikiana na mayang tofauti tofauti kutoka mikoa tofauti tofauti, nini ambacho unakitarajia leo?
Nalitarajia nikaongeze vitu vipya, nikajifunze vitu vingi kwa sababu hata mimi mwenyewe pia ni young CEO.
Okay.
Kwa hiyo natamani nikajifunze kwa ma brothers Zakayo na nikajifunze kwamba wamefanya zaidi ili nikaongeze kitu kipya ili na mimi niweze kuboresha, kama sio basi niweze kuboresha, niweze kufanya vitu vizuri zaidi.
Bana, shukrani sana.
Jambo langu.
Shukrani sana.
Asante.
Takia tu jioni njema.
Nashukuru sana.
Bado tupo red carpet na muona dada wa mapito pia yupo hapa. We dada we njoo bana. Zari si uje? Zari njoo bana. Bana, tunazungumza pia tupo na dada wa mapito pia naye ameshiriki Young CEO. Mambo vipi?
Poa mzima.
Wenzako hoje wenzako leo unajua wewe sasa. Uko poa?
Niko poa.
Kabisa. Na una vibe kweli kweli.
Yeah.
Of course. Hebu tuambie safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri.
Okay.
Yeah.
Kabisa. Unafikiria haja yani leo mapito imedondoka hapa?
Najisikia vizuri but mapito mara nyingi inakuja Dodoma.
Yeah.
Kwa hiyo kwa leo kwa sababu tumekuja kwa kitu kingine najisikia vizuri, much better.
Yeah. Ungepata nafasi ya kuongea na waziri ungemwambia nini muda ule? Wakati bungeni pale.
Waziri
Mkuu.
ningemwambia tu aendelee kutupa fursa vijana.
Oh yeah.
Ya, kwa sababu vijana ndio taifa la kesho, vijana ndio tegemezi. Kwa hiyo kama nilimsikia kuna mbunge pale alisema tu, na hata jana Mheshimiwa Shigongo alisema tujaribu kuzalisha mabilionea wapya.
Okay.
Yaani tumezoea kila siku kumuona Bakhresa, sijui Moho, sijui nani. Nataka siku moja basi watu waamke waseme Zari ni bilionea, unaelewa?
Wewe. Bwana, achilia mbali anafanya kipindi cha mapito kupitia Global TV, si ndivyo? Lakini pia leo alikuwepo na yeye huko akifanya tour zake za mapito ambapo amepata nafasi ya kuzungumza na watu tofauti tofauti, kufanya interview, lakini pia amepata nafasi leo kushiriki kwenye Midland Hotel ambapo inafanyika Young CEO anaitwa Zari Adam.
Na it's my first time. Ni mara yangu ya kwanza kushiriki, lakini mimi ninachoweza kusema kwamba nawapongeza, wamepiga hatua nzuri.
Na yeah. Yeah.
Kikubwa unapokuwa unaamua kujiajiri, unatakiwa ujitambue, na uwe una connection, ujitahidi kupata networking, kwa sababu unapokuwa unajiajiri ni lazima uwe unafahamiana na watu tofauti tofauti na uwe mtu wa kufanya research kujua kwamba ni kitu gani ufanye ili ufanikiwe.
Okay.
Mimi ninachosema kwamba mimi nawaombea kwa Mungu wafike pale wanapotamani kufika, wanapohitaji support.
Mawe hayo. Tunakushukuru sana. Anaitwa Zari Adam, ukimwita Zari Mapito unakuwa hujakosea bana. Of course leo ameenjoy pia na yeye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.